Mara ya mwisho Floyd Mayweather kupanda ulingoni ilikuwa ni mwaka 2017 ambapo alipambana pambano lake la 50 na kickboxer Conor McGregor. And baada ya hapo alitangaza kustaafu na baadaye akasema kuwa atarudi tena ulingoni kuanza kufanya mapambano ya maonesho. Na mwishoni mwa mwaka jana ilitangazwa kuwa atapambana na mwigizaji, YouTuber, internet personality pia boxer aitwa Logan Paul mwezi Februari mwaka huu. Baadaye siku ambayo ilipangwa kufanyika kwa pambano hilo iliahirishwa na kukawa na fununu kuwa huenda pambano hilo lisingefanyika kabisa kutokana na kutokuwavutia watu wengi, lakini Logan Paul alionyesha msisitizo sana juu ya hili, na kuna kipindi alirekodi kipande cha video kikimuonesha mdogo wake aitwaye Jake Paul akipambana na kushinda dhidi ya Ben Askren kwenye maonesho, na kisha akawa amempa sign Floyd Mayweather vile ambavyo atamfanya ulingoni. Mara ya kwanza ilidhaniwa kuwa watapambana huko Las Vegas ambako Floyd Mayweather alikuwa akichukua pointi zote kwenye kila pambano, and taarifa zilitoka kuwa wawili hawa watapambana round 6 pekee, huku pambano likiwa na thamani ya dola milioni 100 sawa na bilioni 231.9 pesa za Kitanzania. Ukumbuke hili sio pambano, ni onesho. Pambano la mwisho kwa Logan Paul la maonesho alipigwa dhidi ya KSI, na kama ujuavyo maonesho haya kila mmoja huwa na pasenti yake ambayo anapatiwa akishinda au akishindwa. Taarifa mpya ni kuwa Floyd Mayweather pamoja na Logan Paul watapambana Juni 6 siku ya Jumapili mwaka huu huko Miami. Ukumbuke ni round 6 kwa dola milioni 100. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.